Bwana, labda niseme tu to God be the glory. Moja kati ya siku ambazo nimewahi kupendeza toka nimezaliwa ni leo hii.
Kweli umependeza.
Kilichonifanya nipendeze kwanza, nadhani unaona uzi mpya wa brand chapa GSM, udhamini wa SportPesa na Max kama unavyoona unaopiga mwingi sana. Kubwa ni kwamba hii ni moja kati ya siku zangu bora zaidi kuwahi kuufikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninachoweza kusema tu leo hii wananchi waje kwa wingi, wajae, tujaze uwanja, tupokee wachezaji wetu, kazi iendelee.
Maneno yalikuwa mengi sana jezi ilivyotoka hizi. Jezi ziko hivi, jezi ziko hivi, lakini kila ninayemuona macho yangu yananiambia hapana, huu uzi.
Unajua upande wa pili lazima waongee kwa sababu wao Jumatatu watakuja matumbo wazi hapa.
Kwa nini MEIDAH?
Hawana nguo. Sasa watavaa nguo gani?
Kiufupi maskini, yaani kiufupi maskini.
Kwa sababu wewe sponsor wako sasa hivi ni MBet, sawa? Mpaka sasa hivi mashabiki wanavaa SportPesa. Umeshanielewa hapo? Kwa hiyo ni kwamba wajipange, hizi kazi zina watu na watu wenyewe ndio wa brand chapa GSM. Asante Sheria Ngowi, umepiga mwingi sana.
MEIDAH, leo mmekuja siku maalum, siku ya furaha, siku ambayo mnakuja kuwaona wale wachezaji wenu mliowamisi kwa muda mrefu ambao hamjawaona, leo mnawaona. Niambie, wakina nani leo umesema hawa leo mimi acha tu leo nije?
Kwanza kabla sijaongea hivyo, leo ni siku adhimu ambayo nimekuja na mke wangu hapa kama unavyomuona Mama B. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mtu kwanza ambaye baada ya muda mrefu pia ningependa kumuona, nimemuona yuko live hapa. Kwa hiyo ni kwamba ain't an issue, Lomalisa Joyce Mutambala, sawa eh? Alafu kuna wakina Aziz Ki, yani mmoja kati ya watu ambao Simba inawauma sana ni Aziz Ki. Kwa hiyo ni kwamba wachezaji wetu tumepokea kwa mikono miwili, tutapambana na nyie mpaka mwisho. Ligi ndio hiyo inaendelea kwenda, lakini niombe uongozi wangu wa Yanga kujaribu kuongea na wachezaji wetu, tunaenda kimataifa. Yale masuala ya kushinda sio goli moja mbili, alafu wanabweteka no. Sasa hivi tunaomba mtu amekuja kichwa kichwa ale 7 8.
Watu ni wengi mno MEIDAH, mashabiki wanazidi kuingia uwanjani. Hii Yanga ni ya level gani bana wewe?
Yanga kama Manchester.
Wasemaje?
Yanga kama Manchester. Yani Yanga kama
Sio kama Arsenal ndugu yangu.
Hivi watu ni mashabiki wa Yanga au kuna mamluki?
Manchester. Mamluki hamna. Unajua ukubwa wa Yanga ndio ukubwa ambao watu wanaonyesha hapa. Hii Yanga ni beauty beauty. Beauty beauty. Huyu ndugu yangu amesafiri takriban kilomita 1800 na ametokea Kagera, sawa, mpaka amefika hapa kwa ajili ya siku hii maalum. Anaitwa Bwana Fidelis Malosha Ngosha. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru sana Ayoma TV, mnaupiga mwingi sana, mnatuheshimisha mjini. Kazi endelee. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Nataka kusikia neno moja kutoka kwa wifi yetu hapa. Mambo?
Poa.
Leo bana, mimi siku zote namhojigi MEIDAH, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza naambia nimekuja na mke wangu. Hebu tuambie, MEIDAH akiwa uwanjani akirudi kafungwa, we kitu gani cha kwanza unamwambia?
Namfariji tu.
Unamfariji.
Namfariji.
Kwa hiyo ni mwananchi.
Ni mimi ni mwananchi. Tena mimi ni mwanachama, nimesajiliwa kidijitali.
MEIDAH kakushawishi nini?
Nina kadi. Hapana. Tangu nazaliwa, familia yangu, baba, kaka zangu, sisi ni wananchi.
Akakutana na mwananchi.
Na nisingeweza kuchagua mtu mwingine isipokuwa mwananchi.
We bana, we ilikuwaje ukamchagua huyu huyu?
Hivyo tu, yani si mwananchi.
Neno moja kwa wanachama au mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajafika hapa, hebu waambie huku kuna nini kinaendelea sasa hivi, watu ni wengi.
Pengine niwaambie tu kwa Mkapa kumenoga, waje tujaze uwanja na uwanja utajaa, na sisi ndo wananchi, ndo wenye shughuli, hakuna kama sisi.
Shauku yako kubwa ni kumuona nani leo pale uwanjani?
Pale uwanjani leo
Wakitambulishwa na zile mbwembwe hivi vibe kama zote.
Bigirimana.
Bigirimana, shukrani.
Ndio.